E bwana, mara tu baada ya Simba kuweza kumaliza mchezo wake dhidi ya Al Ahly kule Misri, mchezo ambao ulichezwa jana tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Simba iliweza kuchukua ndege moja kwa moja na kuanza safari ya kurejea nchini Tanzania. Sasa leo tarehe 10 majira ya saa 8 mchana Simba imeweza kuwasili salama katika uwanja wa ndege wa Mwalimu JK Nyerere. Sasa taarifa yangu ya nyuma ilikuwa inahusiana na lile basi la Simba. Sasa nawaongezea uhakika kwa wale ambao walikuwa labda wana mashaka kuhusiana na basi jipya la Simba. Simba ilivyoweza kufika pale JK Nyerere Airport, lile basi lao jipya ambalo nilikueleza kwenye video iliyopita ndilo hilo lililokuja kuwachukua Simba. Basi hilo linakwenda kwa jina la Mo 29. Mimi nilikuonesha kipindi cha nyuma likiwa bado halijatolewa taarifa rasmi, na likuwa bado halijamalizwa kuweza kubandikwa zile stika. Hivyo kwa wale ambao walikuwa wana mashaka kuhusiana na lile basi jipya la Simba, basi ndo hilo hapo. Na kwa waliofanikiwa kusogea karibu na maeneo ya uwanja wa ndege, basi wameweza kuliona kwa macho yao. Kwa hakika ni basi zuri na ni basi ambalo lina viwango na lina hadhi kabisa ya klabu ya Simba. Kuhusiana na vitu ambavyo vinapatikana kwenye gari hilo, vitu vya ndani pamoja na vitu vya nje, yani kuna tofauti gani kati ya basi lao la kwanza Simba Sports Club na hili basi lao la pili la Mo 29? Video ya nyuma nimeeleza sana vitu vilivyomo humo ndani, huduma zinazopatikana kwenye hilo basi jipya ambazo hazipo kwenye lile basi la kwanza. Hivyo kwa siku ya leo tarehe 10 nimewaletea kwa moja kwa moja kuweza kuwaridhisha wale watu ambao walikuwa hawajaridhika na taarifa hizi. Baadhi ya comment niliziona watu wana mashaka kwamba je, huenda labda taarifa hizo ni za uzushi. Hapana. Basi ndio hilo hapo, na limeweza kuenda kuwalaki Simba wakati wanarejea kutoka katika mchezo wao na Al Ahly kule Misri. Ni basi la aina yake na kongole nyingi, pongezi nyingi sana aweze kupewa huyo mtu ambaye ameweza kulichapa hizo stika. Kwa kweli ameweza kulifanyia nakshi za maana na lina mng'ao mzuri ambao unapendeza sana. Lakini ukiachilia mbali hiyo taarifa ya basi la Simba, kuna taarifa ambayo huenda kwa miezi au miaka mijayo klabu ya Simba ikaweza kusaini dili nono. Kuna tetesi huko Simba ilivyokuwa nchini Misri, kuna fununu kwamba Simba imeweza imepata dalili ya kuweza kusaini dili kubwa sana ambalo litaiweka Simba katika ramani kubwa zaidi ya kidunia. Na hizo fununu nikaona sio mbaya, wananchi wa Zaro Media, wadau wa Zaro Media nao waweze kuzifahamu kwamba hizo tetesi, hizo fununu za Simba kuweza kusaini dili nono zinahusiana na nini? Yaani je, zinahusiana na masuala ya magari au zinahusiana na masuala ya nini? Sasa fununu hizo zinadai kwamba huenda Simba ikaweza kupata shavu kubwa sana la kidunia la kuweza kusaini kufanya kazi na shirika la Fly Emirates. Tunajua kabisa Fly Emirates ni kampuni kubwa sana ambayo inafanya kazi na Real Madrid ya kule nchini Hispania kwenye La Liga. Ukiachilia mbali tu Real Madrid, Fly Emirates kwa nchini Uingereza inafanya kazi na klabu ya Arsenal, lakini pia kwa kule Ufaransa Fly Emirates inafanya kazi na PSG na vilabu vingi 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 sana duniani. Sasa hizo ni fununu ambazo Simba huenda kama ni mwaka huu basi ni mwakani ikalamba shavu kuhusiana na hilo dili la kuweza kufanya kazi na Fly Emirates. Bwana, basi ndo hilo hapo. Mada kubwa ni basi hilo hapo, nimeshaliona Mo 29. Kwa wale watu ambao walikuwa hawaamini basi nimewasogezea muweze kuliona na alifika pale airport. Bwana, hii hapa ni Zaro Media, habari za uhakika kabisa. Basi kama ni mgeni kwenye hii channel, tunakumbushana kuweza kufanya kile kitu ambacho ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video kwa subscribe, tukialama kengele utabonyeza pia. Sasa labda watenda mdani.